Unazungumziaje?
Swali zuri, lakini nenda kaulize wenye mamlaka ndio kutoa tunzo. Siwezi kuwajibia hilo.
Maoni yako sasa kwenye opinion yako kwenye Starboy.
Siwezi. Kama wewe ungetaka kuuliza hilo, ungeuliza kuna tunzo za ligi ya mwaka jana imeisha, watu hawajafanyaje? Hawajapata. Unajua nyewe mnapokuja kunihoji mimi, wekeni mambo yenu sawa sawa, mentality zenu ziwe vizuri. Kwa hiyo kama lengo lako ni hilo, siwezi kulizungumzia hili, nenda kawaulize wahusika. Lakini kama unazungumzia tunzo, tuziulize kwanza za ligi ya mwaka jana, alafu tuje za mwaka huu.
Mwaka jana zikufanyika, msimu huu
Umehoji? Sasa tunakutuma wewe mwandishi, tunakupa homework. Katuulizie kwa nini kabla sisi hatujajibu hizi za Okello. Utakapokuja haya na majibu, ndio tutakuja kujibu majibu ya nani? Ya Okello.
Lakini unaamini Okello ana deserve kuwa MVP?
Lakini alizevu na hili swali nenda kamuuliza Ali Shabani Kamwe. Kashalijibu. Waandishi nyinyi mnataka kumgombanisha Kamwe aonekane mnafiki. Ali ameshazungumza katika vyombo vyenu vya habari. Amezungumza kuzungumza.
Mimi sikumsikia.
Best players.
Amezungumzaje?
Clatous Chota. Clatous Chota.
Walisema MVP.
Yawezekana alitamka kuna wawili. Mimi nazungumzia Ali Shabani Kamwe, wala namzungumzia Alphonse. Ali Shabani Kamwe ametamka.
Wewe, mimi nataka maoni yako wewe, opinion yako. Starboy ana deserve kuwa MVP
Alisema MVP ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Kwa nini?
Ndio mchezaji ambaye anakwenda kufanya maamuzi kwenye mechi kubwa. Allan Okello na magoli mengi kamfunga nani? Mimi nataka nikupe ofa kwenye top 5 wale wa juu, ukimuondoa mtoto wa shangazi yao Okello kapata goli na timu gani katika top 5? Unampaje MVP?
Kwa MVP mpaka kwa MVP mpaka
Mfano juzi Ali juzi kuna kocha Fadlu Davids ameondolewa. Sababu ni nini? Nenda kaingia ukurasa wa Raja usome. Wanasema kwa sababu tunapata matokeo kwenye mechi ndogo, kwenye mechi kubwa anashindwa kupata nini?
Hizo mechi ndogo nazungumza ni zipi? Kwamba umesema Okello anafunga kwenye mechi ndogo, mechi ndogo kwenye NBC ni zipi?
Nenda kaangalie timu zote zilizokaa kwenye danger zone za chini ndio kazifunga. Sasa hizo timu wewe ndio una uwezo wa kuzitaja, waambie watazamaji wako.
Kwa timu zote za kwa ni timu ndogo.
Yes.
Timu kubwa ni zipi?
Top 5.
Hiyo ndio timu kubwa.
Yes.
Amefungwa Singida hapa.
Ndio nikwambia mtoto wa mjomba wako, mtoto wa shangazi yake. Fadlu Davids anaachishwa kazi kwa sababu ameshindwa kupata matokeo kwenye timu nini kubwa. Ulipokuwa best players, quality yako ikaonyesha kwenye mechi kubwa, akafanya maamuzi. Okello top 5. Eh bana, kwanza nipe fimbo. Leta fimbo. Utazungumza leta fimbo. Eh bana, hapa na fimbo Masai hapa niko vizuri.
Sukuma mimi.
Wewe Msukuma.
Habari kweli sukuma.
Sasa niamkie mimi baba yako Mzaramo.
Wewe si mtoto wangu.
Anasema niamkie mimi baba yako Mzaramo.
Ah, wewe mwanangu.
Kama hutaki nikuhamishe hapa Dar es Salaam.
Unihamishe mimi nimetoka Lindi.
Ah, masikia umetoka Lindi? Sema nimetoka Lindi.
Kwenye ng'ombe zangu.
Leta hapo. Kaa pale baadaye uniokoteshe. Ona ng'ombe kumbe tajiri.
Bwana, ngoja nizungumze kidogo. Bwana, mimi ni Msukuma. Nimetoka Lindi kwenye ng'ombe zangu. Unaona bwana? Nimeona nifika Dar es Salaam kwenye magorofa. Niangalie sasa hivi hapa napita niende Mbezi nikapande gari niende Bariadi ndo nyumbani kwangu. Msukumo wa Region. Nimefurahi sana kukutana na ITV. Radio ya Tanzania.
Hamna radio hapa bwana, wanatuzungua.
ITV.
Sawa.
Sasa.
Kisugu, wachezaji ambao wapo kwenye hiyo top ambao watu wanashindanisha, wanatoa fakti zao, maoni yao, Faisal, Chama, Okello, hawa ndio wachezaji wanaotajwa kuwa wachezaji ambao wamekuwa na form bora sana kwenye msimu huu na ndio ambao wanaumiza vichwa vya nani atakuwa MVP, nani atakuwa MVP, kila mmoja anazungumza lake. Wako hao wote ni vijana wako, una nini la kuzungumzia kwenye huu mchakato mtoto?
Kwanza niwapongeze na imani wanafanya kazi nzuri, wanatimiza matakwa ya timu yao, na Waswahili wanasema siku zote kila mvuta kamba anavutia katika upande wake. Wa Simba anaweza akasema Clatous Chota Chama, wa Yanga anaweza akasema Okello, wa Azam anaweza kusema Faisal Salum Fei Toto. Lakini kikubwa ni kuachia wenye mamlaka waliopewa kwenda kuteua. Mimi naamini wameaminika, watakwenda kufanya uteuzi. Lakini lazima niseme Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, kwangu ukizungumza professional players lazima anaondoka na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Lakini ukizungumza wachezaji wazawa, siwezi kugeuka kulia wala kushoto, nitaangalia mbele.
Faisal Salum Fei. Lakini swala la Chama sio mimi, Ali Shabani Kamwe amelizungumza. Tena Ali amelizungumza katika nafasi yake ya uchambuzi na walimu, hakuzungumza katika nafasi yake kama msemaji wa Dar es Salaam Young Africa. Na hii leo nawaambia mimi Ali namjua huruka yake. Kuna muda Ali anaongea kama msemaji wa Yanga na kuna muda Ali anaongea kama kochi wa mpira. Kwa hiyo pale alipoamua kuacha usemaji wake kwenda kuzungumza kama kocha wa mpira, kama kwenda kuzungumza mchambuzi, na alienda kuzungumzia uwezo wa nini wa Chama, na akasema Clatous Chota Chama kwa sababu anacheza ligi tu ya Afrika, lakini ana uwezo kucheza ligi ya wapi? Kwa hiyo kwangu the best player Clatous Chota Chama Mwambano sana.
Tumalize, kuna matamasha ya vijana wako. Tunao tamasha la Mzizi ambalo linafanyika tarehe 12 mwezi huu wa 7, lakini pia kuna tamasha la Wape Tabasamu la vijana wako kina Dickson Job, Nixon Kibabage pamoja na Kibwana Shomari, Abu Talib Mshele ambalo linafanyika tarehe 11 mwezi wa 12, mwezi wa 7. Lakini pia kuna Kill Icon, hawa ni vijana kutokea mkoani Kilimanjaro wakiongozwa na Ali Shaban Kamwe, Gift Masha, Hussein Masanza, Hussein Diego wamerudi nyumbani. Wao ni tarehe pia 12 mwezi wa 7. Unazungumziaje matamasha haya ambayo yamekuwa na mwendelezo? Yalianzia kwenye Samakiba, lakini mpaka sasa tunaona yamekuwa mengi zaidi.
Kwanza niwapongeze hawa wote walioandaa hayo matamasha. Kwanza nianze na Mzize, nimpongeze sana kijana wangu. Mimi rafiki yangu alipoleta wazo la kusema kwamba anakwenda kuandaa mechi kwao, kuwashiriki na baadhi ya marafiki zake wanaocheza mpira, ni jambo zuri, ni jambo la kupendeza. Lakini niwaibie siri Wanairinga, Mzize kusudio lake si tu kuleta burudani Iringa, kusudio lake ni kurudisha kwa wana Iringa katika kile ambacho yeye kama mwana Iringa anaamini kwamba pale alikofika mchango mkubwa umechangwa na watu wa nini? Wa Iringa. Kwa hiyo ndio maana akakaa akafikiria, akaona niondae bonanza, lakini moja ya kusudio lake kubwa ni kurudisha kwa watu ambao yeye anaamini wamechangia na mchango wake kumfikisha pale wafanyaje walipofika. Niwaombe sana wana Iringa wamuunge mkono. Naomba sana mashirika binafsi, taasisi za umma, viongozi wenye serikali, watu wenye mamlaka na nafasi zao wawape sapoti hawa katika kile ambacho walichokaa kufikiria na kukiwaza kurudisha kwa jamii katika kanda ambazo wafanyaje walizotoka. Lakini pia niwapongeze ndugu zangu wa Moshi wale Kill Like, wamefanya jambo zuri, wamefanya jambo jema kuona namna ambavyo wanakwenda kuandaa haya matamasha.
Kila icon.
Lakini yote kwa yote, umetaja mimi Mwamba Ali Mikoya almaarufu Kisugu ni balozi wa Wape Tabasamu, na niwaambie wana Morogoro tunakuja, wanafahamu weredi na historia nzuri wa Wape Tabasamu. Mwaka huu tunakwenda kuwafikia kina mama lishe. Ziko baadhi ya kampuni zimejitokeza kuhakikisha zinachukua mitungi ya gesi. Tunakwenda Morogoro, tunakwenda kuwafikia kina mama lishe. Mwamba Kisugu nitakuwepo Morogoro. Na mwaka huu ninakuja kivingine, siji kichwa chini miguu juu, nakuja vile vile nilivyotembea, lakini kuna mambo mazuri yanakuja Morogoro. Management ya Wape Tabasamu chini ya Job nimpongeze, mipango na mikakati imekuwa mikubwa. Miaka miwili iliyopita Wape Tabasamu tumekwenda kumpa tabasamu mama na mtoto, kwenda kuokoa vizazi na vifo. Mwaka juzi hii ndio funika kombe mwanaharamu apite. Lakini mwaka jana kwa sababu ratiba ilikuwa ngumu, tuliwafikia mashule yale ambayo yalitakiwa kufikia, tumekwenda kuyatekeleza. Mwaka huu tutawafikia kina mama lishe. Lakini yote kwa yote tutakwenda kumaliza na burudani players. Mwezi wa 7 itakuwa ligi imefanyaje? Imekwisha. Tutakwenda na wachezaji wenye quality kubwa ambao kuna baadhi ya watu wanaona kwenye TV, utakwenda kuwashuhudia katika uwanja wa nani? Jamhuri pale Morogoro. Kwa hiyo kikubwa ni wapongeze sana. Lakini bado kuna watu wanatamani wafanye, warudishe kwa jamii. Bado nataka kusikia na nimesikia mfununu na Solo Kapama naye anakuja. Una habari hiyo?
Wakimaliza wote funika kombe mwanaharamu apite, Kisugu narudi Mkugilo. Kisugu narudi Mkugilo. Nawashukuru sana waandishi wa habari. Lakini hata basi tuna haki ya kufurahia kwa sababu ni basi ya kisasa. Umeona mimi ngoma ninayopiga hii? Hii Nike umeona vizuri?
Balance.
Hii New Balance umeona vizuri? Sasa napiga New Balance hii ya kisasa, mimi nitakosa kujidai mjini.
Kisugu hapo umezungumza
Hii inachukua kwa David Sportswear. Kariakoo hapo. Mwamba mmoja hana baya.
Kisugu umezungumza hapo wa viongozi wa Simba, management ya Simba imesimamia matekelezo kutoka kwa wadhamini ambao wanaingia nao mikataba. Umezungumza issue ya Young Africans. Wao rais wao alivyoahidi ndani ya miaka 4, wanasema asilimia 99.9 amevitimiza, ikiwa imebaki asilimia chache ambayo Hersi bado hajatimiza, ambayo ni ishu ya uwanja, lakini vilivyobaki vyote alivyoahidi ametimiza. Una nini la kuzungumzia kwenye hilo?
Mwenye macho ambiwi tazama, na mwenye masikio ambiwi sikia, na mwenye miguu ambiwi tembea, atatumia akili yake. Kama kweli unachozungumza president wao aliyoahidi 99% ameyatimiza, nendeni mkawapongeze. Lakini mimi kwetu Mkugilo shekhe, ukifika Mwalusembe unakata kushoto, kijiji cha kwanza unakuta Maingi. Ukitoka Maingi unakwenda kijiji cha pili kinaitwa Kiwambo. Ukitoka Kiwambo unaingia kwenye kitongoji chetu sisi cha Mkugilo. Mimi baba yangu Omar bin Nasoro mwenyekiti wa kijiji, lakini ukifika pale usiulize kwa mwenyekiti wa kijiji pale, hapana. Wewe mulika macho yako tu, angalia barabarani, ukiona nyumba imeandikwa maandishi manene mapana ambayo mtu anayeona ameandikwa mjinga, uamini kila neno, basi jua ndio nyumbani kwetu. Mjinga anaamini kila. Wewe nithibitishie kwa utaalamu wako na uzoefu wako kajangwani kuliko mimi. Yale yaliyoahidiwa 99% yamekamilika.